Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Aondoke Mancherster City. Kichapo cha aibu kutoka kwa Lyon kwenye UEFA Champions League ndio sababu kubwa, eh? Ama namna gani? Na Pep amekwama wapi kiuhalisia jana?
Nimeangalia game ya jana ya City. Kitu ambacho kimenishangaza kwa Pep Guardiola kwanza ni kubadilisha mfumo mzima wa City inavyocheza. Mimi nimezoea kwa msimu huu City kucheza kwenye mfumo wa 4-3-3, lakini jana wakahama hadi kuchezesha ile back three. Na sijui kwa nini Pep Guardiola kwenye michuano ya Champions League hajifunzi kutokana na mistake ambazo anakuwa anazifanya kutokana na yani makosa yale ambayo ameyafanya kwenye michuano ambayo imepita. Nakumbuka kitu ambacho amekifanya kwenye game ya jana, aliweza kufanya kwenye mchezo dhidi ya Liverpool akatolewa. Alivyocheza na Liverpool akajaribu kubadilisha formation, labda anataka awa surprise opponents, lakini mara nyingi amejikuta akiwa anapoteza yeye. Dhidi ya Tottenham vile vile alitolewa kwenye Champions League, alijaribu kubadilisha mfumo wa Mancherster City jinsi ambavyo inacheza, lakini mara zote amekuwa inamkosti yeye zaidi ya kupata faida.
Ndio.
Na ukiangalia hatua hii ambayo ameishia, nadhani kama misimu miwili nyuma amekuwa wanaishia hapo hapo. Kwa hiyo Pep Guardiola kitu ambacho ameletewa kukifanya ndani ya Mancherster City imeonekana ni kazi ngumu sana kwake. Ukiangalia Mancherster City kwa uchezaji inaonekana ni timu ambayo inacheza vizuri sana, unaweza kuisifia ukasema ni moja ya timu bora sana barani Ulaya kwa jinsi ambavyo wanacheza ile build up yao, wanavyopress, wana press vizuri sana, lakini sasa ukija kwenye result hasa kwenye knockout stage wamekuwa hawapati matokeo mazuri.
Yes.
Na kwenye game ya jana unaweza vile vile kulaumu wachezaji jinsi ambavyo mabeki wao wamecheza, labda wamecheza style ambayo hawakuzoea na mara nyingi umewaona wamekuwa wanaruhusu one against one na magoli mengi wamefungwa hivyo. Ukiangalia safu yao ya ulinzi, labda kumkosa Sergio Kun Aguero ni kitu ambacho kimewakosti jana. City walitengeneza nafasi nyingi sana za kupata magoli zaidi ya Lyon, lakini wakashindwa kuzitumia. Wengi wameona zile nafasi ambazo amezikosa Raheem Sterling. Raheem Sterling kuna chance ameikosa akiwa yeye na goli tu, hata goalkeeper alikuwa hayupo kwenye position ya kudaka mpira lakini akakosa. Kwa hiyo kwa namna hiyo vile vile hata wachezaji labda wanaweza kubeba hizo lawama.
Okay. Kawambo, unadhani Pep alikwama eneo gani kwa mtazamo wako? Maana watu walikuwa wanaona kabisa hili taji ni la Mancherster City na jinsi walivyo badilikiwa kiukweli, hii imewashangaza wengi. Wale ambao hawakutazama mpira pengine wanaweza wakasema kitu gani ambacho kilitokea. Ukijaribu kuangalia takwimu katika ule mchezo, City walikuwa vizuri sana.
Ya, na wengi wanapeleka lawama kwa Raheem Sterling, amekuwa ni space goat of course kwa muda mrefu ndani ya Mancherster City. Wengine wanakwenda mbali mpaka wanamletea vitendo vya ubaguzi wa rangi, lakini sio sahihi. Amekuwa kwenye ubora sana, moja kati ya best players kwenye kikosi kile. Hakuwa na siku nzuri na ni ugonjwa wake. Unajua Raheem pamoja na ubora wake wote, angekuwa clinical finisher na utulivu langoni, mimi naamini angekuwa ni moja kati ya wafungaji bora sana, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wanapata nafasi nyingi, lakini kuziconvert imekuwa shida.
Yes.
Tena bora hata msimu huu chini ya Pep kuna vitu fulani hivi amevirekebisha. Alikuwa na kiu, alikuwa kama vile amekamia, mwisho wa siku amewakosti Mancherster City big time.
Yes.
Timu nzima italaumiwa ukimtoa Raheem, Pep mwenyewe tactics zake ni kama vile nilikuwa nasema na mazoea, na unaona ile kiu ya Lyon kutaka kupata ushindi na kufika hatua nusu fainali. Lyon kashaishia robo fainali misimu mingi sana, chatoa hadi Real Madrid huko na timu nyingine kubwa kubwa, lakini mafanikio yake mengi yalikuwa yanaishia ni nusu fainali. Naizungumzia Lyon ambayo ilichukua ubingwa wa Ufaransa mara 7 mfululizo, akina Karim Benzema ile, akina Michael Essien walikuwa Lyon kweli kweli, achana na hawa.
Yep.
Lakini umwangalie kijana kama Houssem Aouar, unaona kabisa kuna kitu anataka kuprove, anawini mipira mingi kuliko mchezaji yoyote ndani ya uwanja, wanapushi sana. Dembele anatokea benchi, kashasoma mchezo mzima, anasema mimi nakwenda ku kill off the game, anaingia anafunga goli mbili. Kwa hiyo ni ile kiu ya Lyon jana walionekana kwamba wana kiu zaidi ya Mancherster City, ambao kama vile hiyo tag ambayo ulikuwa umewapa. For me no. Yani hata City angepita dhidi ya Lyon.
Yes.
Kwangu mimi tena bora aibu imemwepuka mapema.
Mapema.
Kukutana na Bayern Munich huko ingekuwa ni dhahma kwa kiwango kile walichokionyesha. Bingwa mmoja tu mpaka sasa hivi. Nadhani watu wanasubiria muda tu. Mpira una mambo mengi.
Akatawazwe.
Mpira una mambo mengi, narudia, lakini So far Bayern, kabla hata ile mechi hajamfunga Barcelona, Bayern ana quality kubwa sana sana sana. Unaangalia the way wanavyocheza, kuzuilika itakuwa ngumu sana. RB Leipzig sioni akimzuia Bayern. Simuoni hata huyo Lyon ambaye pia ameshinda dhidi ya Juve, sijui dhidi ya Mancherster City.
Kama atamzuia Bayern.
Bayern ana mpira tofauti sana, ana quality moja kubwa sana. Kwa hiyo kwa Manchester City mimi kwa siwapi hata hilo taji, lakini kutoka kwao hii ina click, ina ring alarm, inasema kwa Pep Guardiola ni kama vile watu wameanza kumuona kwamba bila ya Messi, bila ya Xavi, bila Iniesta hawezi kutoa Champions League.
Pamoja na kuspendi a lot of money, takriban zaidi ya pound milioni 700 tangu amekuwepo pale, bado imekuwa ni mlima mzito kutoa taji la Champions League. Pengine pamoja na hizi kelele ambazo zinaendelea, nafasi yake ipo salama kwa wamiliki wa Manchester City.
Nadhani inaweza ikawa salama kwa sasa. Ukifikiria umfukuze Pep Guardiola, ni kocha gani ambaye unaweza ukamleta pale akakuashua kwamba anaweza akakupa Champions League, tena kwa timu kama Manchester City ambayo haijawahi kuwa na hiyo tabia ya kushinda Champions League, ni timu ambayo haijawahi kushinda hata mara moja Champions League. Unaweza kusema bora uwe na Pep Guardiola ambaye at least amewahi kushinda akiwa na FC Barcelona. Kwa sasa labda mtu ambaye anaweza akakushawishi pekee kumfukuza Pep Guardiola inawezekana ikawa Jurgen Klopp ambaye ni ngumu sana kumtoa pale Liverpool ukampeleka Manchester City, lakini sioni kama inaweza ikawa busara kumfukuza Pep Guardiola ukamleta Pochettino ama hata ukamleta Massimiliano Allegri ambaye ni kitu ambacho vile vile Allegri kilimfukuzisha Juventus hiyo Champions League. Kwa hiyo unaweza kusema umfukuze Pep Guardiola, lakini nani aje hapo na ambaye atakupa usahihi wa kuchukua Champions League, inaweza ikawa ni swali gumu sana kuweza kulijibu.
Haya bana Mkule, Bulenga Lutale. Bulenga Lutale ametupa elimu moja nzuri na imefika. Sema niwakumbushe Kawambwa ni wanaitwa walemavu, Kiswahili sahihi. Tunasema asante sana Bulenga.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.